Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa right now Harmonize vs Baba Levo ndo story ambayo inafunga mipaka ya nchini Tanzania. Yaani mwana HAS_BILLION, unapopata nafasi ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii, basi is all about Harmonize Baba Levo, Harmonize Baba Levo, Harmonize Kipua, Harmonize Baba Levo. Ndio story pekee ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na of course kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii waliweza kuziona clip ambazo Baba Levo aliweza kufanya exclusive interview akiwa na vijana wa Sami Sago, na of course mimi niliweza kuiona hiyo na nikaisikiliza pia ili niweze kuchambua kwa undani zaidi kile ambacho nitakuwa nimejaliwa kukipata, na then ndo nikisogeze kwa mwana HAS_BILLION. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuisikiliza ile exclusive interview, ni kwamba Baba Levo aliweza kutandikwa maswali kadhaa, na miongoni mwa maswali ambayo Baba Levo alikuwa ametandikwa ilikuwa ni juu ya namna ambavyo yeye anachukulia mziki wa Diamond Platnumz, na Baba Levo akawa amezungumza kwa uhalisia kabisa 100% bila kupepesa. Baba Levo anakuambia Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye hahitaji kuwa na competition for this time around. No. Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye hahitaji kuwa na competition. Sasa wakati Baba Levo bwana anazungumzia namna ambavyo Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Afrika na Afrika Mashariki pia, kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo alikuwa anayazungumza, na miongoni mwa maneno ambayo aliweza kuyazungumza ni kuhusiana na namna ambavyo yeye kwa upande wake anaona hakuna msanii ambaye ana uwezo wa kushindanishwa na Chibu Dangote. Never. Lakini pia Baba Levo aliweza kuzungumza namna ambavyo Diamond Platnumz amegeuka na kuwa supporter number 1 wa kazi ambazo amekuwa akizifanya, na tunatambua kwamba Baba Levo sasa hivi sio mwanamuziki tu, amepewa pia kitengo na Diamond Platnumz ambapo amesimama kama sehemu ya watu ambao ni watangazaji wanaoendesha kipindi cha majira ya jioni, ama tunaweza kusema ni kama majira ya usiku hivi, kwa sababu tayari ameamua kuiweka kwa design kama hiyo. Sasa wakati Baba Levo bwana anazungumza hayo yote, Harmonize kama kawaida naye ni binadamu kama mimi, binadamu kama wewe pia, mwana HAS_BILLION ana uwezo wa kupita kwenye mitandao ya kijamii na kuona ni kitu gani ambacho kina pop up zaidi, na akaje pia na confirmation ya kitu ambacho yeye anakiona. Unaambiwa mara baada ya Harmonize kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, ameona hizi kauli ambazo Baba Levo alikuwa anazizungumza, na mara baada ya Harmonize kuweza kukutana na hizi kauli ambazo Baba Levo alikuwa anazizungumza, alichoamua kukifanya na yeye pia ni kujirekodi ka video ambako alikuwa ni yeye pamoja na mtoto wake, namzungumzia Zuu, ambaye kwa mara ya kwanza kabisa amefika Konde Gang. Wakati Harmonize amemfikisha mtoto wake ndani ya hii Konde Gang, kuna mambo kadhaa ambayo Harmonize ameyafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile furaha ya mtoto wake inakuwa furaha ya kweli kweli. Harmonize amemchukua mtoto wake na kumtembeza kwenye jumba la kifahari ambalo wamepanga kama Konde Gang kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaupeleka mziki kwenye level ambazo wao wanatamani kuona. Lakini pia Harmonize akawa anamtembeza kidogo sehemu za muhimu ambazo kwa upande wake kwa namna moja ama nyingine alikuwa amezipanga. Harmonize amempeleka mtoto wake sehemu ya studio, ambapo ndipo ambapo tumekuwa tukiziona picha nyingi ambazo amekuwa akizitumia kwa ajili ya kujishuti na kuwashuti watu na kisha kuziweka mitandao. Nadhani wale ambao wanatamani sana kufanya show off kwa social media platforms, yani kwa kila kitu ambacho wanakifanya wanakuwa wanaweka A1, basi Harmonize naye pia ni sehemu ya watu ambao sasa hivi anajitahidi kufanya show off. Sasa alichokifanya ni kwamba aliweza pia kwa namna moja ama nyingine hakuweza kushare na wana HAS_BILLION ya kwamba Kile ambacho anakiona ni sehemu mojawapo ya kitu kikubwa ambacho haina budi kuweza kuonekana. Lakini kwa kile ambacho alikuwa amekiona kuhusiana na namna ambavyo pia Baba Levo alikuwa amemzungumzia, naye pia ikambidi aweze kutupia vidongo kidogo kwa Baba Levo ili Baba Levo aweze kuona ni kwa namna gani ambavyo yeye kwa namna moja ama nyingine naye pia ni binadamu na anaguswa na yale ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni. Mimi kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita tena tu, sio story ambayo inakupita, ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikuache ujaribu tazama kile ambacho kinaendelea hapa na kisha endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Nini Baba Levo, achana naye.
I'm out.
Walianza kina Dudu Baya wakashindwa bwana, achana naye mama. Hmm? Yourself mama. I love you so much. Your daddy is number one Tanzanian artist right now. You have to be proud mama, right? Oh, let's go and record. Let's go and make music. Nini Baba Levo, achana naye. Walianza kina Dudu Baya wakashindwa bwana, achana naye mama. Hmm? Yourself mama. I love you so much. Your daddy is number one Tanzanian artist right now. You have to be proud mama, right? Oh, let's go and record. Let's go and make music mama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.